Ni kweli tuna msimu wa sita sasa hivi tangu tupande ligi, na kwa ujumla wake tumekuwa hatuna mwenendo mzuri sana kwenye ligi kwenye hiyo misimu yote sita ukilinganisha na vile ambavyo ilikuwa ikitarajiwa sana. Na niseme Ndanda ilianzishwa mwaka 2011 tarehe 29 mwezi wa tatu, na ikacheza ligi ya tunasema ligi ile ya wilaya, ligi ya mkoa, ikaenda ligi ya kanda. Origin yake hasa ni Ndanda kwenyewe ambayo iko kwenye wilaya ya Masasi, na ilianzishwa tu kama timu ya kawaida tu inavyoweza kuanzishwa na bwana mmoja anaitwa Geoffrey Lukanga, si mara nyingi tunamuitaga JB, mmoja kati ya watu ambao wana mapenzi makubwa sana na timu ya Ndanda. Alikuwepo yeye Geoffrey Lukanga, lakini baadaye wakaongezeka watu wengine, mtu kama Mnunduma, mtu kama Jeni Chikomo, Mohamed Sadrudini alikuwepo, na mzee Omari ambaye ndo mwenyekiti wa kwanza wa klabu yetu ya Ndanda, naye pia alikuwepo katika wale waanzilishi hasa wa timu yetu. Na kwa ufupi wake ni kwamba walivyofika level fulani, ilikuwa ni ligi ya kanda, wenyewe waanzilishi wakasema hapana, sisi imetushinda kuendesha hii timu kutokana na gharama ambazo kadri unavyozidi kupanda daraja, maanake gharama za kuendesha timu pia zinaongezeka. Wakasema tumeshindwa kuendesha hii timu, wakawa wanataka kuiuza. Ilikuwa pesa ndogo sana, ilikuwa kama 1,300,000 hivyo wanataka kuiuza. Ilikuwa pesa ndogo sana, na ukitaka kumuuzia wakati ule alikuwa Athumani Kambi ambaye saizi ni mwenyekiti wa chama cha mpira, pamoja na Mohamed Sadrudini ambaye yeye wakati alikuwa mwakilishi wa vilabu, kwa maana kwenye mkutano mkuu wa TFF wakiwakilisha mkoa wa Mtwara, wakitaka kuwauzia, lakini kwa hekima zao wale wazee wakasema hapana, msituuzie hii timu, hii timu tushirikiane kuiendesha hapa ilipofikia. Mkituuzia sisi kama viongozi wa FA ya mkoa, maana yake hii itakuwa timu yetu, alafu kuna timu nyingine ambazo zinahitaji msaada wetu, itakuwa ngumu sana kuzisaidia hizi timu wakati sisi tayari tunamiliki timu. Wakasema tushirikiane kwa pamoja kuiendesha hii timu hapa ilipofika, na ikaanzia hapo kwanza kuisaidia ile timu, ikashiriki ligi daraja la kwanza msimu wa kwanza, hatukufanikiwa kwenda ligi kuu. Msimu wa pili tukafanikiwa na tukitumia hasa kituo cha Dar es Salaam. Na wakati ule tuko tunatumia kile kituo cha Dar es Salaam, mechi ya mwisho tunacheza na Polisi Dar es Salaam, tunahitaji matokeo tunapocheza na Polisi. Africa Lyon anacheza na Transcamp, anahitaji hata sare tu aweze qualify kuingia ligi kuu. Unaweza kuona ugumu wa hiyo mechi ya mwisho ulikuwaje. Nakumbuka ile siku mimi niliteuliwa kwa afisa habari wa Ndanda kwenye kipindi ambacho timu iko daraja la kwanza nakumbuka. Na haikuteuliwa rasmi kama afisa habari wa Ndanda kwa sababu kulikuwa kuna kamati ambayo ile kamati ilikuwa ni ya kuisaidia Ndanda kwenye mambo ya ushindi hasa, ilikuwa kamati ya ushindi. Na ile kamati ya ushindi nakumbuka mwenyekiti wetu alikuwa mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Bigo. Baadaye alikuja kuwa makamu mwenyekiti wa pili wa timu yetu ya Ndanda. Kwa ile kamati sasa wakasema sasa kwenye hii kamati yenu ambayo tumewachagueni ya kamati ya ushindi, huyu bwana tunamchagua Idrissa Bandari kama msemaji wa hiyo kamati yenu. Wakati nilikuwa nafanya kazi kituo kimoja cha redio kinaitwa Info, na nilikuwa nasaidia sana timu promotion za kutosha sana, tangaza mpaka mechi ambazo walikuwa wanacheza Ndanda. Kwa kuanzia hapa nikaanza kuchukua majukumu taratibu taratibu, ingawa niwe mkweli sikufanya kazi hata 40% ya afisa habari wangu kwenye kipindi ambacho timu ilikuwa daraja la kwanza. Kwa tumekwenda siku ya mwisho tuna timu inapanda ligi kuu. Nakumbuka kabla hapo nilihama kutoka Mtwara kwa sababu nilikuwa nafanya kazi Mtwara. Nikahamia Newala kwenye kituo cha halmashauri. Mwenyekiti wa FA mkoa Mzee Kambi ambaye mpaka leo yupo akaniambia ukiwa huko huko utakuwa afisa habari wa timu. Nikamwambia sawa, hamna shida mzee. Siku ya mwisho nasafiri kutoka Newala na kwenda Dar es Salaam. Nasafiri, kofia yangu kubwa ninatoka nayo Newala na kwenda kutangaza mechi ya Ndanda kwenye kituo changu cha redio. Lakini sio kwenda kuwa afisa habari kama kwenda kutoa matokeo kama afisa habari wa timu kwenye ile mechi ya mwisho. Nilikwenda kweli ile siku nakumbuka Karume ilijaa watu Karume kuanzia saa 2 asubuhi. Wa Makonde waliuteka ule mji. Unajua Dar es Salaam watu ambao wanatoka mikoa ya kusini wako wengi sana. Na wakati ule Ndanda ilikuwa inafanya sana vizuri. Kwa watu wengi nao wakaongezeka kuipenda. Kwa watu walikuwa wengi na Karume kiukweli ofisi zile za TFF zilitekwa kwa muda mfupi sana siku hii. Na ilikuwa yes, ya kufuzu, yes.
Ndio hiyo mechi ambayo ya kufuzu kuingia ligi kuu.
Na ilikuwa lazima tupishe dakika 90 zichezwe pale ili angalau Karume pawe shwari. Siku moja kabla ya mechi naumwa. Naumwa na niliumwa kweli.
Nilikwenda kufanya check up kwenye kituo kimoja kinaitwa Afya kiko Sinza, Dar es Salaam. Nikaambia fanyeni mfanyavyo, mnisaidie nipone. Kesho niende nikahudhurie mechi ya timu yangu na hakika inapanda ligi kuu, unaona? Kweli nilikuwa natapika, daktari akaniambia lazima tukuchome sindano ya kuzuia kutapika. Nikamwambia nitashukuru. Nimechomwa sindano kweli. Nimelala saa 10 jioni, nimekuja kuamka saa 5 usiku. Najaribu kupewa chakula nimeshindwa. Nikalala. Asubuhi nimeamka nimetafuta supu bakuli mbili. Nimekunywa zote supu bakuli mbili. Imagine. Baada ya pale homa ikashuka, nikaenda kwenye majukumu. Sikwenda kambini moja kwa moja ambako timu ipo. Nilikwenda uwanjani. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, moyoni mwangu nikasema hii ni time yetu sisi kwenda ligi kuu. Nilikuwa naiona ni time ya Ndanda, time ya wana Mtwara, time ya wana Kusini kuona ligi kuu baada ya miaka 14. Kumbukwe timu ya Bandari imeshuka mwaka 2000 nafikiri mwaka 2000 ndio imeshuka. Kwa hiyo kipindi chote hicho hakukuwa na timu ya ligi kuu kwa muda mrefu sana. Na ni kweli tumeingia uwanjani, vijana wana ari kubwa sana. Pamoja nilikuwa natangaza mpira huko, unaona wakati unatangaza mpira unaona tu namna ambavyo mechi inachezwa. Kwa tunashukuru mechi ile tulishinda goli 2-1, magoli yetu yakifungwa na Amiri Msumi, kwa sababu wako wawili, kuna Ahmad Msumi na Amiri Msumi. Amiri Msumi yeye ndo alikuwepo tangu ligi daraja la kwanza na akafunga magoli mawili ambayo alisaidia timu kwenda ligi kuu, na baada ya hapo tukaenda naye mpaka msimu wa kwanza wa ligi, baadaye pia akaachwa. Kwa kuanzia pale sasa ile ari ya wanakusini kuiona timu imepanda ligi kuu, tukaanza pale kuiona, kuishangilia timu, na hakika watu walikuwa na matumaini makubwa sana na timu baada ya kupanda ligi kuu, kwa sababu namna ilivyopanda, hamasa ya watu na namna ilivyopokelewa Mtwara. Ile siku Mtwara nakumbuka mkuu wa mkoa alikuwa kanali mstaafu Joseph Simbakalia, akasema hii timu irudi na ndege kutoka Dar es Salaam kuja Mtwara. Na kweli watu tukaipokea airport tangu asubuhi, shamra shamra, tangu asubuhi. Hizi barabara inayotoka airport, nakumbuka wakati timu inasafiri kutoka airport kuja Nangwanda ilifungwa ikasubiri tu wana Mtwara watumie ile barabara, kwa sababu hakuna gari inayopishana tena, ni gari zinazotoka airport, gari, pikipiki, baiskeli, mwenye guta, kila kitu inatoka airport break Nangwanda. Unaweza uka imagine kiasi gani kulikuwa kuna watu wengi sana, sijapata kuona, kulikuwa kuna watu wengi sana. Kwa hiyo tunashukuru timu ilipanda ligi na sasa tuko msimu wa 6, pamoja na changamoto zote ambazo tuko nazo, tuna msimu wa 6. Wako ambao tulipanda nao wameshuka. Sisi tunamshukuru Mungu. Ya kwanza kama nilivyosema hapo nyuma ni kwamba wakati nipo kwenye kituo cha redio nilikuwa nafanya kazi kubwa sana ya kufanya promotion ya timu ya Ndanda bila malipo. Na nakumbuka ilifika time nikagombana mpaka na bosi wangu. Akaniambia kwa nini unawapa airtime sana Ndanda, hatupati fedha yoyote, alafu wao wanaendelea kunufaika, watu wanakwenda uwanjani wanapata fedha, sisi hatupati kitu chochote. Kwa nini usiache hii kitu? Pengine alikuwa hajui nini mimi na kilenga. Nilikuwa naona hii ni kitu ya wanakusini wote. Kama sisi watu wa Mtwara tusipoisupport hii team, means kwamba tutakuwa tunainyima nafasi ya wanamtwara kuijua timu yao inafanya kazi gani. Kwa hiyo nilikuwa nasafiri kwa gharama zangu. Timu ikiwa Dar es Salaam na kwenda Dar es Salaam natangaza mechi. Na ilifika time napata matangazo kutoka kwa tofauti tofauti, alafu ile fedha ya matangazo nailipa redio, ili mradi niende nikatangaza mechi za Ndanda. Kwa hiyo wakati ule haya mambo yanaendelea, mwenyekiti wa FA kwa maana chama cha mpira cha mkoa, mzee wangu Athmani Kambi, wakati inateuliwa kamati ya ushindi ya daraja la kwanza, wakati timu iko daraja la kwanza, mwenyekiti alikuwa mzee Daim Digo. Niliitwa kwenye kile kikao kama mdau wa mpira, tutoe maoni nini ambacho kinaweza kikaisaidia timu ya Ndanda kushinda. Hatukuitwa kwa maana inakwenda kuteuliwa kamati, tuliitwa kama wadau kwenda kuzungumza na kutoa maoni yetu kama wadau, kuona namna gani tunaweza tukaisaidia timu yetu ya Ndanda kupata mafanikio kwenye ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo baada ya kuteuliwa ile kamati, mzee Athmani Kambi akapendekeza, akasema naombeni huyu awe msemaji wa kamati yenu ya ushindi. Baada ya pale nafikiri ikawa imepita hiyo. Na baada ya timu kupanda ligi kuu sasa, kwa sababu daraja la kwanza nakumbuka sikufanya hata asilimia 40 ya kazi yangu. Timu ilivyofika ligi kuu, wakati nimerudi kwenye kituo changu cha kazi ni Wala FM, nikapigiwa simu na katibu, kuna mchakato wa kutafuta afisa habari wa timu. Nikamwambia unasemaje katibu? Anasema nakufahamisha tu kuna mchakato wa kutafuta afisa habari wa timu. Kwa hiyo itakavyokuwa vyovyote vile tutakutaarifu.
Nikasema sawa. Kwa hiyo ikawa imebaki hivyo, nasubiri kama inaweza nikataarifiwa kwa namna yoyote. Kumbuka siku hiyo natoka kwenye kipindi saa 12, napokea simu ya katibu mkuu anaambia umeteuliwa kuwa afisa habari wa klabu ya Ndanda. Yaani kuanzia pale niliona ile kazi yangu ya utangazaji, come on, hii tena ina nafasi kubwa sana, unajua eh? Afisa habari, alafu kichwa changu tayari kilikuwa kimetengeneza picha moja kubwa sana kwa afisa habari wa timu ya ligi kuu, timu ambayo sio tu kwa afisa habari wa ligi kuu, timu ambayo inapendwa sana, unajua. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kipo kichwani mwangu. Kwa hiyo nashukuru niko na Wale FM nikaomba, ilikuwa nimeomba likizo isiyokuwa na malipo kwa wakati.